Hii ni ligi kuu soka Tanzania bara. Vigogo wa soka la Tanzania waweza kusema kandanda. Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City, timu ya kizazi kipya. Zambarau ikiwa imejitokeza hapa, mashabiki wa Mbeya City nao si haba kuja kuongeza nguvu, lakini shabiki wa Simba naye yupo katikati ya wananchi, mashabiki wa Yanga. Bila shaka mambo yako burudani kabisa kuelekea katika dakika hizi 45 za kwanza, hatimaye 45 za pili na dakika 90. Vibweka vya mashabiki huwa viishi. Yule anaichum anaikisi ile nembo ya Simba, yeye hajavaa jezi ya upande wowote. Unaweza ukajiuliza yuko wapi? Wow, wow, wananchi wako wengi hapa. Yasin Salum Mustafa. Lakini pia mechi ya kwanza dhidi ya Tanzania Prisons ya Vodacom Premier League. Na Billy Mwilima, kamishna wa mpambano huku kutoka Arusha, Tanzania, ameongoza waamuzi na timu zote mbili kuingia uwanjani. Hapa kuna uzi mpya wa mwananchi Zlatko Krmpotić, namwona pia SMG Said Maulid. Kikosi cha Yanga, timu ya wananchi, mabadiliko katika nafasi tano. Ametoka Faruku Shikala ameingia, Metacha Mnata, Lamine Moro ameingia. Kikosi cha Mbeya City baada ya kula zile Alba bin Sufri mabao 4-0, wamefanya mabadiliko katika nafasi sita. Bablas Chitemba akiingia, Roland Msonjo nje, Juma Ramadhani akiingia, Samson Madeleke ametoka. Waamuzi wa mpambano huu katikati bana, hey, ni Omar Mdoe kutoka Tanga. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Hamjambo, karibuni sana. Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Afrika Mashariki? Mambo vipi ulimwengu wote wa soka? Oh, uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwenda sasa vijana wa Mbeya City, weka kule Abdul Suleiman. Anakuwa katika nafasi Rashid Mchelenga. Nafasi nzuri kwa weka mkwaju. Poteza nafasi namna gani Kibu Dennis. Meza tu kwa kutumbukiza mpira ndani ya kimia. Cross ile Rashid Mchelenga aliweka mchele ndani kule kama sio mpunga ule. Kenneth Kunambi kwenye deep freezer. Siraji Juma anamfinya, amekubali chini, maridadi kweli kweli pale. Sufri bin Sufri. Mwamuzi ameingilia mchezo na amesimamisha, anakwenda kuudunda. Wananchi wameibuka, vipi baba, vipi brother? Ambia tulia. Abdul Suleiman. Dennis ana nafasi ya kuachia. Kenneth Kunambi analazimisha ndani kule, ni offside. Baba mzazi Haruna, baba mzazi Niyonzima Haruna Fadhili Hakizima anamwekea TK Master, anajaribu kuingia ndani kule, mwamuzi asema no foul. Nyanyuka brother, nyanyuka kaka, usije ukaona kama anataka gusa mpira. Yasin Salum Mustafa, GM Michael Sarpong Supertan, kuna nafasi ya kupenyeza hapa Sapong. Bakari Nondo Mwamnyeto anakia nafasi ya Kongo, Mukoko Tunombe wanagongeana tu, street wanagawa vijana wa Yanga. TK Master Tuisila Kisinda, safari hiyo sasa ameingia ndani. Oh, TK Master, oh, weka ndani kule, bado Yasin Salum Mustafa anaingilia mpira ule. Faisal Salum anapata chance ya kuachia Faisal. What happened? Nini kimetokea? Faisal Salum yeye amini kama sisi. Oh, Mustafa aliingia. Oh, hiyo hapo. Weka mkwaju wa chini chini mithili ya nyoka anayetambaa tena mwenye sumu kali. Diving ya goalkeeper ilikuwa sahihi, lakini ilikuwa ni off target. Faisal Salum. Yasin Salum Mustafa weka ndani kule, cheza goalkeeper Haruni Mandanda. Kumechangamka sana hapa Benjamin Mkapa. Kenneth Kunambi weka mpira mmoja ndani kule. Tacha mcheza vizuri. Kasema nataka kula wali leo kwa bitatu. Wala TK Master fundi.
Mtu chini, umeiona hiyo? Haruna weka kibao kata kile kumtafuta Deus Kaseke. Upande wa Kibwana Shomari. Niyonzima Haruna. Mwamuzi asema ni foul. Na Haruna anambia unamuona huyo? Kadi ya njano. Kibu Dennis, striker yule aliyecheza foul namba 20, bila shaka atapata marejeo tena. Tafadhali. Bila shaka Kibu Dennis amepata kadi ya njano ama ameonyeshwa kadi ya njano baada tu ya kucheza cheza mpira baada ya filimbi ya mwamuzi, kama vile anakataa, si kwamba alicheza foul. Kwa hiyo ni utovu wa nidhamu alionyesha. Oh, Faisal Salum, kuna mtu alienda kumkaba kichwa kichwa, hapa akamwambia kunikaba huko kwio. Ile kadi ya njano ilitoka. Frank Komba, moja kati ya waamuzi wasaidizi wa pembeni mahiri kweli kweli, ananipenyezea ujumbe kwamba inaitwa kupinga maamuzi, sio utovu wa nidhamu kama nilivyotamka mimi. Inaweza ikawa kwa vitendo au maneno. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi nzuri sana. Hello, Faisal Salum alikubali utamu utamu hiyo hapo, akamwambia njoo kama kutamu. Karibu tena uwanja Benjamin Mkapa. Tuisila Kisinda alimleta akamleta akamtingisha. Wow, mtu kalamba nyasi, burudani kabisa. Faisal no look pass, maridadi kweli kweli, vionjo vionjo hivyo. Oh, Deus Kaseke anatoka, Yakuba Sonyi anaingia. Yakuba Sonyi, acha tuone Yanga amefanya mabadiliko. Assalamu alaikum, kipindi cha pili kinaanza. Yanga 0 Mbeya City 0. Haruna Niyonzima mweka ndani kule, Yakuba amekosa. Yakuba tena katika nafasi, Sonyi, goal kick. Bablas Chemba aliukosa kwa mguu wake wa kushoto. Yakuba Sonyi, embe dodo chini ya mnazi huo hapa. Wapi watu wako? Anatokea Faisal Salum, Feitoto Abdallah, Faisal Salum alipokea Feitoto kama anataka kutoa pasi hivi, akafanya uamuzi wa kustrike, lakini amepiga nje ya lango. Shabaha haijakaa vizuri, yupo chini goalkeeper Haruni Mandanda kwamba ameumia, toa kadi ya njano bila shaka, anaona anafanya janja janja, bonge la mtu. Kadi ya njano kwa Haruni Mandanda, anatabasamu goalkeeper wa Mbeya City. Inabidi sasa aongeze umakini. Faisal Salum Feitoto Abdallah alidive, hakuonekana kupata kashikashi sana kwenye kucheza. Michael Sarpong ameshamwacha mtu, amevutwa. Advantage play, make tayari mtu alikuwa ameshaachwa. Mwili Jumba akaambia niache, usinishike. Mpira Niyonzima Haruna, mpira umeshatoka na Mpoki Mwakinyuke ameshaingia sasa. Sikiliza majina yake: Carlos Cliff Stenio Fernandez Guimarães do Carmo Carlinhos. Ngapi hiyo? Carlos Carlinhos. Carlinhos weka ndani kule, na upati tabu kumuona, muonekano ni wa kipekee tu, kuwa ni maestro Carlos Carlinhos. Kaurudisha kule kule. Lamine vipi? Free kick nzuri sana Carlos Carlinhos. Acha wewe Malila, kizungu kipo ndo maana niko hapa Sonyi sasa. Super tan, mtu kalamba nyasi. Kakutana na moto. Napenyezwa pasi ile. Sonyi sasa Yakuba.
Sapong, blocking nzuri, bado mpira uko ndani. TK Master wanajipanga sasa. Carlos Carlinhos nje, wananchi wamegawa pipi, wanagawa. Abdulrazak tena, Mbeya City wanapambana. Siraji Juma anaachia mkwaju na kwenda nje. Yanga zote, Yasini Mustafa awekea Yakuba Sonyi, Yakuba weka ndani kule, anagonga mti. Wanaondoka sasa Mbeya City, unapofukuza mwizi funga mlango. Abdul Suleiman anamwekea sasa Ibrahim Dennis. Yanga walifunga mlango ama waliacha wazi? Dennis Kim, standard tackle, standard tackle. Lakini mwamuzi anasema yeye ndo amegusa mtu wa mwisho, mwanaume wa shoka huyo. Acha tuone, iliachiwa pasi msuso, pasi tamu kama ua la waridi, akaenda kulala. Lamine Moro anasema yeye ndo aligusa wa mwisho, yupo chini Kibu Dennis. Raha sio raha, mechi tamu sana hii, bila kujali wewe ni mkubwa kiasi gani. Hii ni nafasi ambayo Yakuba Sonyi mpira ulikwenda kugonga mwamba ule, ikapiga mba watu aya. Haruna Niyonzima baba mzazi anatoka, anaingia Duma Dutra Mchimbi. Kitambaa kinaenda kwa Lamine Moro, anawekea sasa Carlinhos. We wacha we Halmo Carlinhos alitaka kuzama nayo hiyo hapo, alijisetia tuweka mkwaju umekwenda nje. Carlos Carlinhos, handsome boy wa Kireno huyo kutoka Angola. Hivyo yeye Carlinhos jaribu kuweka na Sapong. Ha! Wazungu wamo hawamo, jaribu kuweka ndani kule. Siraji Juma nje ya lango. Vipi Siraji? Carlos Carlinhos aishatumbukiza kweli, imefika kwa TK Master, atafanya nini? Amemtingisha mtu, anaichopu ndani kule, Sonyi! Yakuba Sonyi! Oh! Denied goal. Mwamuzi anasema hapana, alikuwa offside. Mwamuzi anasema alikuwa offside. Line one ule. Abdulaziz Ali, Yakuba Sonyi, hiyo hapo TK Master alimpindua Yakuba akaweka ndani, lakini mwamuzi anasema ni offside. Mkoko anajaribu kumimina ndani kule, cheza goalkeeper, mkono wa kichawi. Mukoko Tonombe alifanya cutting, mguu shingo ule, mguu shoka. Marco Sapong strike unatakiwa kurisik. Haruna na Faisali wako nje, Carlinhos weka ndani kule, fantastic! Lamine Moro anasema hatuwezi tukavaa jezi mpya, uzi mpya tena wenye ramani bora ya Afrika, tukatoka vichwa chini. Anatingisha uno, analimwaga uno. Super defender, jitu la miraba minne, anasujudu pale. Lamine Moro anaofanya wananchi waamke, wakitengeneza matumaini mapya. Kitambaa cha ukapteni katika mkono wa nguvu, mkono wa mwanaume. Young Africans, miamba ya soka Tanzania, wanafungua lock ya Mbeya City, wanafungua cock. Carlos Carlinhos, kona ya Carlos Cliff Senyo Fernandez Guimaraes do Carmo Carlinhos, HB wa Kileno, super set pieces, anakwenda juu, ameganda sekunde angalau 2-3, akakandamiza kichwa kama bomu.
Risasi kali kweli kweli, goalkeeper angeenda kuifuata ile, pengine mambo ni mazito, mechi ngumu kweli kweli. Ditram, goal kick. Carlos Carlinhos ameshamfinya mtu, kachezewa. Mwamuzi asema hapana, twende, lakini mwamuzi amesimamisha. Kadi ya njano, kadi ya njano anaoneshwa Abdul Suleiman baada ya Kibu Dennis Haruni Mandanda goalkeeper kuoneshwa. Mara hii Abdul Suleiman anamchezea foul. Nikamwambia kaka, vipi nini? Mtafaruku unaanza pale chini, yuko chini Carlos Carlinhos amenyanyuka, kuna nini pale? Ni hamaki ya wachezaji. Carlos Carlinhos inaonekana amemind kweli. Said mechi ya kwanza alipigwa 4 kama dakika 4 zilizoongezwa dhidi ya KMC. Yasin amekula zote, piga mkasi pale, mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano bila shaka ya kwanza kwa Yanga sasa ikienda kwa Yasin Salum. Ditram anakia Sapong, GM goal machine Sapong, corner kick. Mwamuzi anasema goal kick, goal kick. Na Sapong anashangaa vipi na mamlaka yake kuzifidia. Yanga ikiwa na jezi mpya imepata ushindi sasa. Eh bwana wow. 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 Yanga 1 Mbeya City wanapoteza mechi ya pili, lakini wanapoteza kiume. Wamepoteza kiume. Vita kali ya dakika 90. Raha burudani, wananchi wameamka, wanafurahia. Siku imekuwa ni nzuri kwao. Wanawasalimia na kuwapongeza mashabiki wao.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2.
Takwimu hizo, mashuti ambayo yamelenga lango 3-1, yale ambayo yamekwenda nje 12-6, kona ni 10-5, fouls 14-19, offside 2-1, kadi za njano 1-3, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa soka asilimia 55 kwa 45. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Mpenja, sina la ziada. Bye bye, assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo.